Good morning, good morning. Yani ile ukiamka tu asubuhi kwanza unaanza kuwatazama majirani na ndugu na nyumba. Good morning, good morning. Hasa sisi ambao tunakaa kwenye zile nyumba kwamba kama kwa unataka kupika chakula ugali na maharage au unachemsha maji, jirani lazima kiberiti. Yale ndo maisha ya kitaa Tanzania. Habari za wakati huu, natumaini kwamba mpo salama. Mie afya yangu ni buheri wa afya kabisa. Wale ambao afya zao bado hazijawa imara zaidi kwenye masuala ya afya, uchumi na mambo kibao kwenye masuala ambayo yapo, basi ni maombi yangu kwao waweze kuwa sawa ili waweze kuendeleza gurudumu la kujenga Tanzania, kwa sababu Tanzania yetu inajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, na ile amani na upendo tuzidi kudumisha ili watu watakapokuwa wanakuja kutazama ule mlima Kilimanjaro pale Arusha, wanakwenda kutazama ile milima ya Uluguru pale Morogoro, wanakwenda kuangalia yale maporomoko ya mto Ruaha, Ruhuji. Amani izidi kuwepo. Sasa ni sauti ya Dizo Click. Instagram natumia Dizo Click, Facebook Dizo Click, pamoja na Twitter Dizo Click. Ni search huko rafiki yangu, tuzidi kuwasiliana zaidi na zaidi. Ya WhatsApp namba ni 0756028371. Novemba 17 leo, mwaka 2021. Tunakutana kwenye chimbo la Champion kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele. Tunazungumzia kitaifa na kimataifa, kwa sababu tunakwea pipa kuangalia ni kitu gani kimeweza kupewa kipaumbele kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Ulimwengu wa michezo na burudani leo Champion Jumatano ukikamata ukikuta mezani iko vizuri, naona rangi mbalimbali zimetawala hapa mbele. Na tukianza na ile habari ambayo imepewa kipaumbele sana inasema Yanga jiandaeni, Yanga jiandaeni, Pablo aanza na mambo matatu Simba. Yanga jiandaeni, Pablo aanza na mambo matatu Simba. Afundisha kwa ubao, kocha mpya aanza kazi fasta. Afundisha kwa ubao, kocha mpya aanza kazi fasta. Alafu unaambiwa kwamba kuna Ruvu Shooting vs Simba, hiyo ngoma itachezwa Ijumaa. Kwa hiyo ukipata gazeti la Champion Jumatano utakutana na namna ambavyo Yanga wameambiwa waweze kujiandaa. Kuna habari picha hapa za wachezaji wakiwa mazoezini na picha ya Pablo mwenyewe akiwa na mifumo yake hapa. Habari hiyo, kocha wa Simba, mambo yanazidi kuwa mambo. Na pia kuna habari inasema kwamba Yanga tunaanza tulipoishia, kuwafuata Namungo leo na fulu mkoko. Yanga tunaanza tulipoishia, kuwafuata Namungo leo na fulu mkoko. Watu wa kitaa wanasema fulu mkoko, fulu nondo, ndo mambo ya Yanga hayo. Unaambiwa kwamba kisa Simba Nabi awashusha presha Yanga. Kisa Simba Nabi awashusha presha Yanga. Naambiwa pia kutoka huko mwisho wa reli Kigoma. Mwisho wa reli Kigoma anasema Kasulu kuvuliwa ubingwa. Kasulu kuvuliwa ubingwa. Kasulu kuvuliwa ubingwa ni ndani ya Champion Jumatano. Na pia wanakuambia muziki umetimia wa Simba, Morrison ndani, Morrison ndani. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye habari za kitaifa kwenye gazeti la Champion Jumatano. Tukikwea pipa sasa kwenda kimataifa kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Champion Jumatano ya Novemba 17. Muonekano wake upo hivi, tunaona kabisa, na habari inasema kwamba Premier kusimama kupisha kombe la dunia. Premier kusimama kupisha kombe la dunia. Alafu kuna habari nyingine inasema kwamba Liverpool mambo yao bado magumu. Liverpool mambo yao bado magumu.
Na pana habari nyingine inasema kwamba Gerrard, Villa pagumu sana lakini nitapambana. Villa pagumu sana lakini nitapambana. Kocha huyo anasema kwamba Villa pagumu sana lakini nitapambana. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba England yaweka rekodi ya fuzo kombe la dunia. England yaweka rekodi na yafuzu kombe la dunia. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa England, mtajua ni rekodi ipi ambayo imewekwa, lakini kujua zaidi jipatie nakala ya Champion Jumatano. Mashabiki wenzangu wa Liverpool unaambiwa bado mambo kule bado magumu, mambo hayajawa vizuri, na Premier pia itasimama kupisha kombe la dunia. Kwa hiyo kupata habari zaidi za kimataifa na kitaifa, jipatie nakala yako ya Champion Jumatano, ambapo kuna zawadi ambazo zinatolewa pia. Unapewa, jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Usoma ukurasa wa 14 kupata maelekezo kamili. Kwa hiyo kuna maelekezo kamili ambayo yapo ndani ya gazeti la Champion, ambapo utaweza kupata zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Ni kitabu kipi ambacho huwa unakipenda kukifuatilia? Ni kitabu kipi ambacho unakipenda sana? Kwa sababu huyu Shigongo ana vitabu vingi sana, ana vitabu vya ujasiriamali, ana vitabu vya hadithi, ana vitabu vingi mbalimbali, kama kuna kitabu cha kifo, kitabu cha kifo cha Shigongo, kuna umasikini mpaka utajiri, kuna kanuni 26 za mafanikio. Basi jipatie nakala ya Champion Jumatano, utaweza kujua namna gani unaweza ukapata kitabu au zawadi kutoka kwa Shigongo, mwandishi namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Na pia kuna ratiba ambayo imepewa kipaumbele kimataifa. Ni kuhusiana na swala zima la biriani iendelee. Unaambiwa Leicester City versus Chelsea itakuwa ni Jumamosi saa 9:30 alasiri. Liverpool versus Arsenal Jumamosi saa 2:30 usiku. Hizi ngoma zitapigwa na utajua nani ni nani. Lakini ratiba zaidi ambazo zipo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ratiba kwenye Bundesliga, misimamo mbalimbali, makala za wakongwe wakali ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, marekodi. Championi Jumatano ndo chimbo lake, kwa sababu kuna kila kitu ambacho kimechambuliwa kwa undani zaidi na zaidi, na hadi zile habari za ligi daraja la kwanza wanaita championship zipo ndani ya Championi Jumatano. Kwa hiyo ni suala lako tu la kujipatia gazeti lako la Championi Jumatano na maisha yakaendelea. Au utakuwa ndani ya daladala unatembea, basi utapata nakala yako, kwa sababu wauzaji ni wengi. Sauti ya Dizo Click, Instagram Dizo Click, Facebook Dizo Click, ulimwengu wa Twitter ni Dizo Click.